Naitwa Eston Paul Ngilangwa, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Busokelo. Niseme kuhusu kituo cha afya cha Kifunda, ifahamike kwamba sisi kama halmashauri tupo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maagizo ya serikali kwamba kila kata iwe na kituo cha afya, lakini kila zahanati iwe na zahanati. Kila kata iwe na kituo cha afya, lakini kila kijiji kiwe na zahanati. Kilichotokea hapa katika kijiji cha Kifunda, kata ya Lufilyo, ni tofauti kidogo, kwa sababu wanakijiji kama wanakijiji, badala ya kujenga zahanati, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameamua kujiongeza na kujenga kituo cha afya. Kwa hiyo wameshaanza na jengo la wagonjwa wa nje OPD, na sasa hivi kuna ujenzi wa jengo kwa ajili ya uzazi, na ninaamini jengo hili la uzazi litakapokamilika na hii OPD, tutakifungua rasmi hiki kituo ili kiendelee kufanya kazi, wakati tukifikiria sasa kumalizia majengo mengine ya msingi ambayo kituo cha afya kinatakiwa kuwa nayo kama mochwari, jengo la kulaza wagonjwa wa nje, lakini pia jengo la kutakasia nguo na majengo mengine ambayo ni ya muhimu kwa kituo cha afya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wananchi wa Kifunda kwa jitihada ambao wameifanya kwa kuibua huu mradi wa ujenzi wa kituo cha afya, kwa sababu sasa hivi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali haya majengo yalipofikia yamegharimu karibu milioni 66. Nguvu ya wananchi karibu ni 90%, lakini 10% inayobakia ni wadau mbalimbali akiwemo mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, lakini pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Na sisi kama halmashauri, kwa sababu kituo hiki hakikuwa kwenye bajeti yetu na wala hakikuwa katika mpango wetu, tukiwa katika maandalizi ya bajeti ya mwaka 2019 2020, kwa kuzingatia maelekezo ya serikali kwamba katika bajeti hii tuweke miradi ya kimkakati inayohusu mambo ya jamii, mimi pamoja na management nzima ya halmashauri tukasema pesa tunayoipanga kwa ajili ya miradi ya kijamii katika halmashauri yetu ielekezwe kwenye vituo vya afya ambavyo tayari wananchi wameshaibua, tayari kuna picha, majengo yanaendelea, ili sasa tuweze kuunga mkono. Kwa kituo cha afya cha Kifunda tayari kwenye bajeti hii tumeshakiweka kwenye miradi ya kimkakati, na ninaamini Mungu akipenda mwanzoni mwa mwaka wa fedha huu ambao tunatarajia kuanza 19-20, serikali italeta pesa nyingi sana kwa ajili ya kumalizia kituo hiki cha afya. Tumekiweka kituo cha afya Kifunda, tumeweka kituo cha afya Matamba, tumeweka kituo cha afya Lulasi. Hivi vyote ni vituo vya afya ambavyo vimeibuliwa na wananchi. Wananchi tayari wameshafanya sehemu yao, majengo yanaonekana, na sisi sasa tumeamua tuunge mkono kwa kuvitumbukiza kwenye hii miradi ya kimkakati ambayo ni mahususi kwa ajili ya jamii.
Wakati mnakianza watu walifikiri labda ninyi mnatania. Sasa tayari mmeshafika hatua hii, lazima watu mioyo iwaume. Lakini hawa watu tuwaombee kwa Mungu awasamehe. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika na kituo kitafunguliwa. Serikali yetu hii tunaweza kusema kwamba ni mwanaume ambaye ana wake 7, 8, 9. Lakini sasa huyo mwanaume ana wake zake. Yule mwanamke anayejiongeza akienda anampikia vizuri, anakuta nyumba amefagia, amemfulia nguo, mwanaume atashinda mara kwa mara kule na atalala huko siku tatu. Kwa hiyo hata serikali hii ya kwetu ya Magufuli inaangalia hayo. Naye Magufuli ni binadamu na watu wake na mkurugenzi wake. Akiona kijiji hicho kina maendeleo, akiagiza kinatekeleza, akiwaambia wanafanya, hawamwangushi, wanambeba, naye atakuwa anashinda huko kama hivi. Kwa hiyo ninyi mna sifa hiyo. Kwa hiyo msijirudishe nyuma, msonge mbele mpaka muhakikishe kwamba kituo hiki Kinafanikiwa, na baadaye hapo, kwa kuwa hata mkurugenzi na watu wengi wanajua, basi baadaye kuwa kituo itakuwa hospitali ya wilaya.
Naitwa Asheri Uswege Mwakalile, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Kifunda.
Yanaonekana. Kwa hiyo tumeiweka Kifunda, tumeweka kituo cha afya Matamba, Lulasi, lakini zahanati pia ya Bwibuka, kwa sababu tayari kuna kitu.
Huduma za afya kwa hapa kijijini tunazipata kwenye zahanati ndogo ya kata ipo kijiji cha Kipapa, umbali kama wa kilomita 5 hivi toka hapa. Na tuliamua kujenga kituo cha afya kutokana na kwamba ile ni zahanati, bado huduma za kihospitali ziko mbali, na watu wengi walifia njiani wakati tunawabeba tunawapeleka huko.
Na mimi kila siku wanasema unapoomba mboga kwa mtu lazima uwe nayo kwanza wewe iliyochacha. Umwambie bwana, naomba mboga kwa sababu niliyopika mimi juzi imechacha.
Lakini sasa tukaamua tukijenga hiki kituo ili isogee huduma ipate kusaidia jamii inayokizunguka hiki kituo.
Sasa wewe unaomba mboga
Na ninaamini kwamba kituo hiki kikikamilika kitafanya afya zetu ziwe imara na pia tutatibiwa kwa wakati ili tuendelee kutenda kazi za maendeleo kwa ajili ya kuendeleza.
hata iliyochacha hauna. Lakini katika mila zetu za Kinyakyusa, mwenye msiba ndio anatakiwa alie zaidi.